Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni sababu gani ambayo imepelekea kucheleweshwa kwa kipande cha 61 katika tamthilia kali ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Mpaka sasa bado ni kimya, na sisi tukaona ni vyema zaidi kwenda kuchimba ili tuweze kuwafahamisha wafuatiliaji wa tamthilia hii hapa kali, na sisi tukaenda kuwasiliana na Donta TV, nao wakaenda kutupa sababu ni nini ambayo imepelekea wao kukwama katika swala zima la kazi, na sababu ziko tatu. Hizi ni sababu zile kubwa ambazo zimepelekea wao kuchelewa. Sababu ya kwanza ni changamoto ya umeme. Mpaka sasa kwa upande wa Tanzania kumekuwa na maboresho mengi sana kuhusiana na swala zima la umeme. Sasa kwa upande huo umepelekea Donta TV nao kukumbwa na changamoto katika kazi yao. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka sasa tatizo la umeme ni changamoto kwa upande wa Donta TV. Huku sasa tukienda kutazama sababu nyingine ni mvua, kwa sababu location nyingi zinahitaji utulivu, kwa maana kwamba hazihitaji mvua mvua. Sasa kuna vitu vingine mpaka sasa sini bado hazijakamilika. Kwa hiyo moja kwa moja changamoto ya umeme na mvua ni sababu ambayo imepelekea wao kushindwa kufanya baadhi ya scene na zingine bado hazijakamilika kabisa. Huku kitu cha tatu ni kuhusiana na makubaliano, kwa sababu hapa kuna sehemu ambayo tunaona Kendi amekunywa bia na vidonge. Sasa hapa baada ya kunywa hivyo, kwa hiyo wao wanakwenda kutafuta makubaliano ili waweze kupata eneo la hospitali, kwa sababu vibali vinavyotolewa kuhusiana na kutumia hospitali kwa ajili ya maigizo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa bado kuna makubaliano na watakwenda kupata eneo sahihi ili waweze kuendelea na swala zima la scene ambazo zinahitajika, kwa sababu ili ilete maana katika jamii lazima kuonekane yale ambayo yanastahili, kwa sababu Kendi tayari ameshameza dawa na bia ambazo inaweza kampelekea sasa yeye kupoteza maisha. Mpaka sasa tunajiuliza Kendi anaweza kupona au la, kwa sababu anaonekana akibugia dawa na bia. Kwa hiyo tunasubiri hapa baada ya kupeleka hospitali kitu gani kitaweza kumtokea, kwa sababu ameshakwenda kufanya maamuzi ambayo yanaweza kugharimu maisha yake. Huku tukienda kutazama, hizi ndizo sababu ambazo zilizopelekea kuchelewesha. Na sasa tunakwenda kutazama katika sini mbalimbali ambazo zinazoonekana mpaka sasa ni ndoa ya Kevin na Loveness bana. Hapa kunaonekana kuna kitu fulani kinakwenda kutokea, ni kama vile jambo linakwenda kukamilika, swala zima la ndoa, kwa sababu mapenzi ambayo wamepitia katika maisha yao, changamoto na mambo mengi ambayo yanaendelea mpaka sasa, bado tunasubiri tu ubweche na ubwabwa wa sherehe ambazo zinaweza zikatupa sisi hamasa kweli kweli, kwa sababu tunatazama kila mtu anatamani kuona ndoa ya Kevin na Loveness inakwenda kukamilika. Basi tambua kitu ambacho kinachoendelea mpaka sasa ni hizo sababu ambazo zimepelekea kucheleweshwa kwa episode ambayo inafata, na sisi tutaendelea kukupa update kuhusiana na tukio hili. Kwa hiyo moja kwa moja wewe baki hapa hapa ili uendelee kupata update mwanzo mpaka mwisho. Kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakumulikia yale ambayo yanahusiana na movie, yanayohusiana na tamthilia za Kitanzania. Basi chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.